Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Ukiwa kama mshambuliaji wa klabu ya Azam, mna mechi na Ken Gold, baada ya Ken Gold mna mechi na Yanga. Yanga imekuwa timu ambayo ina ukuta mgumu mpaka sasa hivi haijaruhusu goli. Wewe kama mshambuliaji, umeplani vipi game ya Yanga kuweza hata kuscore kwenye mechi hiyo, kwa sababu hawajaruhusu goli mpaka sasa hivi?
Mimi kama mchezaji kila siku najiandaa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kama nitapata nafasi kwenye mechi ya Yanga au ya Ken Gold, huwa najiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri, niweze kuisaidia timu yangu iweze kupata matokeo, nifunge ama ni assist, nishirikiane na wenzangu tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kama nitapata nafasi, naamini nitafanya vizuri.
Okay, mpaka sasa kwenye mbio za ufungaji ligi kuu haujafunga goli hata moja na msimu bado unaendelea kuendelea. Kwa mpaka sasa hivi unavyoona, unahisi huu msimu kweli kuna nafasi utaipata kuchukua kiatu?
Naamini kwa sababu ligi bado inaendelea kama jinsi ulivyosema, na mimi bado sijapata nafasi. Naamini nikipata nafasi nitafanya vizuri, nitafunga, nitafanya vizuri.
Na unajisikiaje ukiwa na beki ana goli lakini wewe kama mshambuliaji bado hujascore? Kwa sababu tunaona Bacca aliscore na akiwa anatamani kuwa mfungaji bora, lakini wewe kama mshambuliaji bado hujascore.
Mimi inaniumiza kwa sababu kama mshambuliaji natakiwa nifanye vizuri, nifunge. Natakiwa nifanye vizuri, niweze kufunga, niweze kucheza vizuri, lakini sijapata nafasi. Kwa hiyo siwezi kujaji sana, sijafunga, lakini naamini nikipata nafasi nitafanya hivyo, nitafunga, nitacheza vizuri, naamini.
Okay. Kila msimu unapoanza kila klabu huwa inatamani kuchukua ubingwa. Kuja. Tumeona Azam ni miaka mingi sana mjachukua ubingwa. Wananchi wa Chamazi wanatamani kuona siku moja klabu kama Azam pia inachukua ubingwa wa wengine. Ukizingatia ni klabu ambayo ina kiwanja kizuri, mpate ubingwa, mje muweke ubingwa katikati, mashabiki wakazi wa Chamazi waweze kushangilia ubingwa. Kama mchezaji, plan yenu msimu huu mnaionaje kuweza kuchukua ubingwa?
Tuna plani hiyo ya kufanya vizuri kuweza kuchukua ubingwa. Hata sisi pia tunapenda kuwapa furaha washabiki wetu, na naamini moja ya furaha kubwa ni kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini tutapofanya vizuri na wao watapata nafasi ya kufurahia kile ambacho sisi tumekifanya.
Kumekuwa na kasumba ya kila msimu kwenye michuano ya kimataifa Azam kuishia mwanzoni tu. Kila msimu inakuwaje kwa wachezaji kama nyinyi mkiona haya maneno yanazungumziwa kwamba nyinyi ni timu tu ya kuishia mwanzoni kila siku?
Hayo maneno yanaumiza, lakini sasa unaangalia ni nani ambaye anaongea. Unajua mshabiki ambaye anajua mpira lazima ataongea vitu vya mpira. Lakini mshabiki ambaye yeye hajui mambo ya mpira, yeye ndo anakuwa anaongea vitu vya ovyo ovyo na nini, unajua. Na mtu ukiona anaongea vitu ambavyo vya ovyo ovyo kama hivyo, wewe unakuwa hujali. Unajua unafanya kile ambacho wewe kinakuhusu.
Okay, tukiwa tunaendelea kumaliza, wewe kama mchezaji, tukiacha klabu ya Azam FC, kuna vilabu vingi sana Tanzania. Ni klabu gani ambayo ukisikia leo inakuhitaji? Hilo swala kwako ujiulize mara mbili.
Yaani sidhani kama kuna klabu ambayo yani sitajiuliza mara mbili. Nitajiuliza mara mbili kwa sababu mimi ni mchezaji na nacheza ili niweze kufanikiwa katika maisha yangu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo kwanza lazima nijiulize kwa ajili ya maslahi. Unajua lazima nianze niangalie maslahi yako vizuri au vipi, lakini hamna klabu itaniambia tu eti niende nikasaini. Hapana. Hamna klabu hiyo, yani haijatokea.
Bwana, asante, mimi nashukuru kwa muda wako.
Shukrani.
Haya, poa.